A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia katika neema zake ambazo ametuneemesha juu yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika yale aliyotupa ya afya na neema nyingine mbadala ambazo hatuzioni. Wengi wetu ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu huona neema ni fedha tu, lakini vitu vingine asione kwamba ni neema. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali hii ya afya tulionayo, tumshukuru Allah. Leo nitazungumzia ndugu zangu Waislamu katika klipu hii ni namna umuhimu wa kujipendekeza kwa Allah ili matatizo yetu yaweze kuwa mazuri, yaweze kusahilika. Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu ambao mnaniangalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa, anapendwa kujinyenyekeza kwake, anapenda sisi wanadamu tuwe chini yake wakati wote na kumtaja yeye chini ya kupitia kwenye mafundisho ya mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nitajaribu kuzungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali kukuonyesha ni namna gani waja wa Allah walivyojipendekeza kwa Allah pamoja na renki zao kuwa kubwa, au pengine na kuwa na heshima zao kuwa kubwa. Watu ambao wamepata heshima kubwa katika ulimwengu ni mitume. Turudi kwa mtume wetu Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, pale alipokuwa akisafiri kupitia katika jangwa, mtume huyu Nabii Suleimani alistopisha au alisimamisha jeshi lake kwamba wasiweze kupita katika hilo jangwa, kwa sababu yeye amesikia mdudu chungu akisema kumwomba Allah kwamba enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, kwa sababu Nabii Suleimani anakuja na majeshi yake, atatukanyaga na farasi wake kwa katu zake na jeshi lake. Kwa hivyo Nabii Suleimani alisikia hii kauli. Kwa nini alisikia? Allah alisema ulimna mantiqa at-tayri, tumemfundisha huyu Nabii Suleimani ilmu za wanyama na ndege. Kwa hivyo alisikia kauli ya mdudu chungu akasimamisha jeshi. Kisha kinachofuata hapa, ambao ndio mazungumzo yangu ya leo, fatabassama dhahikan min qawliha, akatabassam Nabii Suleimani katika mdomo wake kisha akasema maneno haya baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu nizidishie, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta, na kuomba Mwenyezi Mungu nizidishie niweze kukushukuru wewe Allah kwa neema ulionipa. Neema gani aliyopewa? Ni kuelewa ile kauli ya wadudu, ndege, akaweza kuisikia, hiyo ni neema. Kwa hivyo anaomba kwa Allah amzidishie neema hii. Kwanza amshukuru ye Allah juu yake neema alompa, kisha akasema wa ala walidayya, kisha Mwenyezi Mungu nipe nguvu niweze kuwashukuru wazazi wangu. Anayesema hivyo ni nabii mtukufu mwenye hadhi ambaye kaonyesha mambo makubwa katika ulimwengu, katika mitume ya Allah. Anamwomba Mwenyezi Mungu, anajinyenyekeza kwa Allah ili aweze kupata kwa Allah. Usijioneshe kwamba wewe ni jabari kwa Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili nipe nguvu Allah. Hilo ni jambo la kuliomba usiku na mchana kwa Muislamu, kwamba Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Wazazi kama hawana radhi na wewe, huna maisha, huna dua. An ashkura ni'mataka, kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa, wa ala walidayya wa an amala salihan. Jambo jingine la tatu, Na yale mambo mema ninayofanya Mwenyezi Mungu tardahu, uniridhie. Hivyo unaweza ukajiuliza, kwa Nabii Suleiman alikuwa anafanya dhambi ya kumkera Allah chini ya utume huu aliopewa? Lakini pamoja na hayo, yale anayofanya umuombe Mwenyezi Mungu akukubalie. Ni sawa sana mtu anaswali huyo katoka msikitini, lazima umuombe Mwenyezi Mungu hicho ulichokifanya akikubali, usiondoke tu msikitini. Wa an amala salihan tardahu, uziridhie amali zilizokufanyia Allah. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize katika waja wako waliokuwa wema. Sasa unaweza ukatizama haya maneno ya mwisho, wa adkhilni birahmatika, na uniingize katika rehema zako, fi ibadika, katika waja wako wema. Yeye Nabii Suleiman hakuwa mja mwema? Jiulize ndugu yangu Muislam, hakuwa mwema? Kwa nini anaomba aingizwe katika watu wema? Ni wazi kwamba wakati wote Muislamu usibakie kutosheka na hapo ulipofika, jinyenyekeze kwa Allah ili uweze kupata radhi za Allah. Kwa hivyo akaomba apate radhi za Allah, aingizwe katika waja wake wa Allah, ambao waja wa Allah wametajwa katika sehemu nyingi katika Qur'an. Ukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye anamwomba Allah huyo huyo, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'inna, anasema Allahumma a'inna ala dhikrika au a'inni ala dhikrika, kwa yeye peke yake. E Mwenyezi Mungu, nipe nguvu katika utajo wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu ili amtaje yeye. Je, wewe ambaye hutaki nguvu kutoka kwa Allah, ndugu yangu Muislamu, unatosheka tu na kufanya mambo yako na kuondoka? Muombe Allah akupe nguvu uweze kumtaja, uweze kufanya ibada zake. Washukrika, unipe nguvu. Anasema tena Mtume Muhammad, unipe nguvu niweze kukushukuru wewe. Allahumma inni as'aluka, anasema Allahumma inni a'inni ala dhikrika, nipe nguvu katika utaji wako, wa shukrika, na kukushukuru wewe Mwenyezi Mungu, wa husna ibadatika, na kisha nikufanyie ibada zako zilizokuwa nzuri. Yani baada ya kumaliza ibada zako ustaghfiru, ili umuombe Allah aikubali. Kama si hivyo hujipendekezi kwa Allah, ni wazi kwamba unaona atapokea tu Allah au asipokee, umemsukumia umeondoka. Lazima ujigaragize kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili akupe neema zake. Sasa tumewachukua hawa mitume mawili tu ambao hawa wametupa mfano mkubwa katika maisha yetu, kwa sababu mitume yote imekuja kwa jambo moja tu, kumwabudia Mwenyezi Mungu na kutomwasi na kutuamrisha sisi. Sasa uone mitume ilivyokuwa iko chini ikimuomba Allah ili aweze kuwapa nguvu ya kuweza kumshukuru Allah. Na wao ni waja wakubwa, wametukukwa ndani ya Allah. Mwenyezi Mungu amewahifadhi akawachagua kwamba watasimamia ulimwengu kama mitume, lakini bado wanajipendekeza kwa Allah. Ni juu yako Muislamu kujipendekeza kwa Allah kwa swala za usiku. Ni juu yako Muislamu kujipendekeza katika swala za nawafili zile za sunna. Ni juu yako kujipendekeza katika funga za sunna. Wewe unayaona maisha magumu yaliyoko duniani, jiulize wewe kwa Allah unamkosea kiasi gani? Ukipeleka maisha yako katika haja za ulimwengu kwamba utawala, pengine mtu fulani ananifanyia hivi au kitu fulani, maisha yamekuwa magumu, kwanza rudi kwa Allah. Allah huna ugomvi naye wewe. Ikiwa umemtangulizia zina Allah, una ugomvi na Allah. Ukiwa wewe ni tapeli, umemtangulizia Allah ubaya, lazima utapambana na maisha ya dhiki, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, waman yu'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Madamu umepuuza ya Mwenyezi Mungu na mtume, ukayaona hayafai, ukafuata mwelekeo unaotaka, utapambana na maisha ya tabu hapa duniani mpaka ufe. Sasa ujiulize Muislamu, katika maisha yako unayoishi, mimi tabu hii ya maisha ninavyokwenda, harakati hizi, hali ni ngumu, sina kosa kwa Allah? Kwa sababu hapa ndio utakapotokea, huko kwengine kote ni matayasara. Tizama hapa, huna kosa kwa Allah, hujamtangulizia Allah vitu ambavyo wewe havitaki Allah.
Na miongoni mwa vitu asivyovipenda Allah ni yale madhambi saba ambayo wewe umeyafanya kumtangulizia Allah. Ni mshirikina wewe, naudhu billahi min dhalika. Wewe ni muuaji wewe, naudhu billahi min dhalika. Ni mzinifu wewe, naudhu billahi min dhalika. Unasimama safu ya kwanza unaswali, lakini wewe ni mmoja katika wanaoleta watoto nje ya ndoa katika ulimwengu. Wewe ni mmoja katika watu unaowadhalilisha matoto yatima. Wewe ni mmoja katika watu pesa yako huitoi isipokuwa kwa mambo yako wewe mwenyewe, lakini ya fi sabilillahi hutoi hata mia, na saa zote wewe huna kitu. Allah atakunyang'anya. Wangapi walionyang'anywa mali zao wakafa maskini? Hukusikia katika Qur'ani? Basi jikaribishe kwa Allah kwa kutoa sadaka, kwa kutenda wema, na kila pahali katika maisha yako uwe unamtaja Allah. Rudia ndugu yangu Muislamu kwamba salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ni maneno makubwa kuliko vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Atakayeyafikisha maneno haya mtu akayasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, akayatumia kwa kuyafanyia tasbihi kwa kutwa moja kabla jua halijapambazuka mara 1000, mtu huyo riziki yake itakuwa laini. Jiepushe na madhambi yaliyokatazwa na mswalie Mtume, basi insha Allah taala katika maisha yako utajikuta uko juu kuliko walioko juu. Ingawa kuna watu utaona wako juu, lakini wewe uko juu kwa sababu ya Allah na mtume wake. Kwa hivyo nakuhusieni katika hili kwamba kujipendekeza kwa Allah ni lazima ukusudie, utie nia kwamba sasa najinyenyekeza kwa Allah ili Allah anisamehe yale yaliyotangulia. Tumalizie kwa aya hii, wama tuqaddimu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Anasema Allah, chochote ulichokitanguliza au kwa yale yote uliyotanguliza kwa Allah ya khairi, basi wallahi Allah atakutanisha nayo, utayakuta yanakusubiri hayo mambo kwa Allah. Lakini fahamu nyuma ya aya hii au kinyume cha aya hii, na yale yote ambayo umeyatanguliza ya shari yanakukuta, yanakusubiri uje uyaone. Kwa hivyo tusitangulize ya shari sisi. Ndio maana tunatakiwa tuswali, tufute madhambi yetu ili khairi zetu ziwe nyingi zaidi kuliko shari. Na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatukutanisha, na tusikate tamaa katika rehema za Allah. Maisha yote utakapoishi, rehema za Allah usizisahau, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo mfutaji wa madhambi, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenirehemu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniweka sawa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenifungulia njia. Rudi tu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake katika mafundisho, basi insha Allah taala utajikuta umefanikisha na umeweza kukabiliana na matatizo ya ulimwengu. Kwa hapa insha Allah taala kwa leo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.